Leo mtu aweza kuwa anaswali swala tano na wakati huo huo anafanya biashara. Alhamdulillah, ahalla Allahu al-bai'a, Allah mtukufu amehalalisha biashara, lakini katika biashara zake anafanya ujanja katika mzani, anapunja watu. Hatari yake ni nini? Anasema Allah mtukufu, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnas yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Ole wao wenye kupunja pale ambapo wao wanapotaka kupimiwa huwataka watu wawatimizie katika mzani, yani wapime sawasawa, lakini watakapopima wao katika vilo au mizani kuwauzia watu wengine, yukhsirun, wanawapunja. Kuna watu kazi yao ni kupunja wenzao katika mizani wanapokuwa wanafanya biashara. Allah mtukufu anasema ole wao na adhabu kali itawafika. Hawadhani hawa watu kuwa wao watafufuliwa katika siku hiyo nzito, na yale yote waliokuwa wanayafanya watakwenda kuulizwa kwayo na watafikisha mahala pabaya. Kwa ibada zetu matunda yake yaonekane pia katika kuwa na uadilifu katika biashara zetu.